Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito kwa Wakenya kumuondoa Rais William Ruto uongozini katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, akisema kuwa serikali ya Rais Ruto imefeli katika utendakazi na kama kiongozi wa serikali iliyoshindwa na kazi anafaa kuwa wa kwanza kuondolewa afisini.
Very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, ataiba, atafanyika namna gani. It will not happen because times have changed.
Kufa dereva, kufa makanga. Silisema hivyo? And ideally makanga ameenda, si ndio? Makanga ameenda, dereva aende, ndio tuwe na nchi ambayo inahudumia Wakenya.
Kuhusu kuongezeka kwa visa vya mauaji nchini na haswa miongoni mwa wanawake, kiongozi huyo wa Wiper amesema kuwa ni sharti serikali iwajibike na kuwapa Wakenya majibu kuhusu mauaji hayo. Kalonzo wakati huo huo ameitaka serikali kuelezea mikakati yake katika kukomesha visa hivi ambavyo vinazidi kuripotiwa kila kukicha.
How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100 and plus young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege, wanawachiliwa over national park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z, simu yako inafuatwa, unapiga simu yangu, najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, swala la kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti limeendelea kulemeza utendakazi wa kaunti mbalimbali nchini. Gavana huyo ameitaka hazina ya kitaifa kuharakisha usambazaji wa fedha za kaunti, akisema miradi mbalimbali ya maendeleo imekwama katika kaunti tofauti.
As Machakos, we are surviving on own source revenue. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo, na tunalipa tu basic, ile basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika.
Viongozi hao wamezungumza hayo wakiwa eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, wakati wa hafla ya uzinduzi wa kitabu chake Askofu Titus Masika kwa jina One Acre Rule. Mary Kyalo, Undugu TV.